Zanzibar ni visiwa vilivyo katika mwambao wa Bahari ya Hindi, ikidhamiria kuyafikia maendeleo makubwa ya kiuchumi kupitia sekta mbalimbali ikiwemo huduma za bima. Mnamo mwaka 1969, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilianzisha Shirika la Bima la Zanzibar ZIC kwa lengo la kutoa huduma kwa wananchi, taasisi za umma na taasisi binafsi. Tarehe mosi mwezi wa 7 2024, SMZ kupitia Wizara ya Fedha na Mipango ilitangaza rasmi kuanzisha bima ya safari kwa wageni wanaokuja Zanzibar, ambayo inatarajiwa kutoa huduma kwa wageni wapatao 550,000 hadi milioni kwa mwaka, ambapo bima hii itasimamiwa na Shirika la Bima la Zanzibar ZIC. Bima hii itakayoanza tarehe mosi mwezi wa 10 2024 itagharamia matibabu ya dharura kwa wageni hao na kufidia gharama ambazo wageni wanatumia wanapopata matatizo wanapokuwa safarini visiwani Zanzibar. Kwa hatua za awali, Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, Mheshimiwa Saada Mkuya Salum akiambatana na watendaji wa Shirika la Bima la Zanzibar ZIC walitembelea katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume katika kisiwa cha Unguja ili kujionea hali halisi na jinsi mpango huu utakavyofanya kazi bila ya kuathiri wageni wanaoingia nchini.
Kama tunavyojua, kuanzia tarehe 1 Oktoba 2024 tunaanza utekelezaji wa ile bima ya lazima ya wasafiri, inbound travel insurance, ambayo itakuwa inasimamiwa na serikali kutekelezwa kupitia shirika letu la bima la Zanzibar. Sasa lengo kubwa la kuwepo hapa ni kupata sasa picha halisi, vipi tutaweza kutekeleza hitaji hili bila ya kuwashughulisha wageni, kwamba tunataka kubwa, serikali haitaki kuongeza idadi ya vituo vya kuchekiwa kwa wageni, lakini vile vile tunataka tupunguze hata ule msongamano wa wageni ukija, kwamba wa feel kwamba wako safe, lakini at the same time hatutaki ku cause kwamba tuna Zanzibar unapita milango mingi, unapita na vikwazo vingi. Kwa hivyo lengo letu ni kuja sasa kupata picha halisi. Tumekuja leo siku ya Jumatano, ambapo ndege nyingi zinatua sasa hivi asubuhi, na tumeona wageni wanavyopita kwa urahisi na wepesi, na sisi kama kwa shirika la bima la Zanzibar, kwa sababu ndio tunaosimamia, tumetaka tu kuona namna gani hatutasababisha usumbufu wote kwa wageni wakati ambapo tunafanya verification ya bima hii.
Wizara ya Fedha na Mipango kupitia waziri wake Mheshimiwa Saada Mkuya Salum wakishirikiana na Shirika la Bima Zanzibar walifanya mkutano wa pamoja na wadau wa utalii Zanzibar wakiwemo ZAT, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar na Airlines ili kujadiliana kuhusu mpango wa bima ya safari kwa wageni. Na haya ni maswali ya baadhi ya wadau hao na majibu kutoka kwa Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Saada Mkuya Salum.
For passengers who have already arrived before 1st of October, what is the terms in it?
If anyone comes in before 1st of October, even it is 30th of September 8 p.m., then they are not entitled to this. Only from 1st of October. And our DG notified us that there will be a first, the first flight from 1st of October is going to be on at what time? 1 a.m.
Ikiwa katika visiwa vya Zanzibar, pato kubwa la uchumi wa visiwa hivi unatokana na utalii. Je, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale wana nafasi gani juu ya mpango huu wa bima ya safari kwa wageni ama watalii wanaoingia Zanzibar?
Karibuni serikali ya awamu ya 8 imechukua maamuzi ya kutambulisha bima kwa ajili ya usafiri wa wageni ambao wanakuja visiwani Zanzibar. Maamuzi haya yamechukuliwa baada ya kuangalia kwa kina kabisa na mashauriano mbalimbali ambayo yamefanyika ndani ya serikali, lakini vile vile na wadau ambao tunashirikiana nao kuona namna gani bora ambavyo sekta yetu ya utalii na huduma kwa wageni zinaweza zikaboreshwa. Nichukue fursa hii kuwatuliza, lakini vile vile kuwahakikishia wageni wetu wote ambao wanakuja katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar kwamba dhamira ya serikali ya kuingiza Bima ya usafiri kwa ugeni ni njema na ina malengo ya kuhakikisha usalama, lakini vile vile kumhakikishia raia mgeni anapokuja nchini kuweza kupata huduma zilizo bora katika ustawi na usalama wake katika muda wote ambao anakuja kukaa katika visiwa vyetu. Niwasihi wadau wetu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kutosha kwa kila mgeni ambaye anakuja, ikiwemo mahoteli na tour operators, na kuwaelezea vile vitu vizuri ambavyo vinatokana na bima hii ambayo imetambulishwa.
Shirika la Bima la Zanzibar ZIC ndio taasisi iliyopewa jukumu na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kushughulikia mpango huu wa bima ya safari kwa wageni. Kaimu mkurugenzi wa Shirika la Bima la Zanzibar, ndugu Jape Ussi Khamis, anatuelezea machache juu ya bima hii.
Naitwa Jape Ussi Hamisi, kaimu mkurugenzi Shirika la Bima la Zanzibar. Kama mnavyofahamu, kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2024, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Fedha na Mipango ilitangaza rasmi uwepo wa bima ya safari, bima ya wageni watakaoingia nchini Zanzibar. Na bima hii inasimamiwa na Shirika la Bima la Zanzibar. Hili ni takwa la kisheria ambalo lilitangazwa rasmi tarehe niliyoitaja juu huko, ambayo ni tarehe 1 Julai 2021. Na Zanzibar Insurance ni moja kati ya kampuni ya serikali ambayo imetakiwa kusimamia zoezi hili. Na Zanzibar Insurance ipo tayari kuhakikisha inasimamia zoezi hili lifanyike kwa ufanisi kama lilivyotarajiwa, sababu Zanzibar Insurance ina rasilimali watu pamoja na rasilimali nyingine za kutosha kwa ajili ya kusimamia zoezi hili. Ili kuwatoa wasiwasi wateja au wageni ambao wataingia Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuwa wapo katika mikono salama, Zanzibar Insurance inashirikiana na International Reinsurance ambaye anaitwa AXA, ambayo ni reinsurer mkubwa ambaye anafanya kazi hizi na ana uzoefu mkubwa sana. Tunatoa assurance au tunatoa uhakika wa bima hii kwamba wageni wasiwe na wasiwasi. Tutatoa huduma za kidharura ambazo zinatakiwa kama inavyoelezwa katika bima hii ya wasafiri.
Saif Abdallah Juma ni mkuu wa viwanja vya ndege Zanzibar, anatueleza jinsi ya walivyojipanga juu ya mpango huu.
Sisi kama viwanja vya ndege tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatoa mazingira bora kwa abiria na facilitation ya abiria, ili hata tukianza tarehe mosi basi kusiwe na changamoto katika swala la kuwahudumia abiria ambao watakuja Zanzibar.
Kamisheni ya Utalii Zanzibar ni taasisi iliyopewa jukumu la kuratibu na kusimamia sekta ya utalii Zanzibar pamoja na kuitangaza Zanzibar duniani ndani na nje ya nchi. Je, ni yapi matarajio yao kupitia bima hii?
Bima hii ya Inbound Travel Insurance tunatarajia kuwa itaweza kuleta mchango mkubwa katika sekta ya utalii pamoja na kukuza hadhi ya utalii wa Zanzibar na kuweza kutushindanisha na utalii duniani, hususan utalii wa visiwa.
Miongoni mwa maswali ya wadau wa utalii Zanzibar ni je, Zanzibar kuna sehemu nzuri ya kupata huduma ya haraka kwa wageni ambaye atapata janga la aina yoyote lile? Lakini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewatoa hofu wadau hao, haswa kwa uwekezaji mkubwa wa hospitali ya Lumumba yenye vifaa vya kisasa vya kila aina na madaktari wabobezi. Je, ni mambo yepi ambayo mgeni hatopata huduma kupitia bima hii ya safari endapo akiyafanya? Ndugu Sabri Omar Ali, meneja wa uandikishaji Shirika la Bima Zanzibar, anaeleza.
Jina langu ni Sabri Omar Ali, ni Meneja uandikishaji Shirika la Bima la Zanzibar. Leo hii nipo hapa kuzungumzia product mpya ya serikali ambayo itasimamiwa na shirika letu la bima la Zanzibar. Mambo yaliyo nje ya mkataba ni kama yafuatayo. La kwanza ni kitendo cha makusudi. Hapa tunazungumzia ajali itakayofanywa kwa kukusudia ili tu mgeni aweze kujinufaisha. Endapo itagundulikana hivyo, basi hapatakuwa na fidia kwa ajali kama hiyo. Lakini la pili ni athari za vita pamoja na machafuko ya kisiasa. Hili pia halitakuwa na mazingatio katika mkataba huu. Lakini la tatu ni madhara ya uchafuzi wa mazingira pamoja na majanga ya asili na yatokanayo. Nne, madhara yatokanayo na uasi, vitendo vya kigaidi au hujuma. Matendo haya hayataweza kumpatia fidia mgeni yoyote endapo yatamtokea. Madhara ya matibabu ya upasuaji yenye asili ya urembo yasiyotokana na ajali. Tumeona pamekuwa na utengenezaji au ufanyaji wa matibabu ya namna kama hiyo, lakini kwa kuwa lengo kuu hasa la bima hii ni kutoa fidia kwa majanga ya dharura tu, sio yale ambayo mtu kwa matashi yake, mtu kwa kupendelea, mtu kwa kukusudia anatamani kuyafanya.
Kwa majina naitwa Hamida Juma, ni meneja biashara kutoka Shirika la Bima la Zanzibar. Leo hii tumeungana na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, kwa lengo la kufanya ukaguzi na kuona namna gani jambo hili tunalitekeleza kwa ufanisi, ambalo tunakaribia kipindi cha uanzishwaji rasmi wa bima hii ya wageni ambayo itaanza tarehe 1 Oktoba.
Yapi maoni ya wadau kwa ujumla kupitia bima hii ya safari kwa wageni?
Naitwa Hajra Swale, ni station manager wa kampuni ya Auric Air, ni domestic airline ambayo iko based Dar es Salaam na Mwanza. Tunafanya operation zetu kwa Zanzibar, Arusha, Serengeti, Selous. Sana tumeweza kudeal na mambo ya safari kwa clients. Kwa hili jambo tumelipokea vizuri kwa kweli, ni moja katika maendeleo ya Zanzibar. Pili, itawafanya clients wawe more comfortable na more safe, yani wako more safe kuweza kusafiri hata mbali na Zanzibar, nje ya Zanzibar, yani within Tanzania, kwa sababu mara nyingi sehemu kama za safari kunakuwa pako more risk, pako comfortable kimjini zaidi. Kwa hiyo kama insurance itaweza kucover sehemu hizo, watakuwa more safe kwa wao kuweza kupromote zaidi utalii wa ndani ya nchi.
Wow! Yes, yes, yes! Inbound Traveler Insurance! You are welcome! Habibi, welcome to Zanzibar!